Ili wapate wanyonge, nimekuwa hali zote, wakati wote, kwa ajili ya Injili kushiriki pamoja na wengine. Nautesa mwili wangu na kutumikisha kwa ajili ya Kristo, nisije kuwahubiri wengine, mwenyewe nikawa mtu wa kukataliwa. Nilipokuwa Myahudi, nilikuwa kama Myahudi nikiwapate Wayahudi. Hata nilipokuwa kwa wanyonge, nilikuwa kama Myahudi nikiwapata wanyonge. Nimekuwa hali zote, wakati wote, kwa ajili ya Injili kushiriki pamoja na wengine. Nautesa mwili wangu na kutumikisha kwa ajili ya Kristo, nisije kuwahubiri wengine, mwenyewe nikawa mtu wa kukataliwa.
Makofi kwa Yesu. Ni mwaka wa utimilifu, na kwa sababu Mungu anaenda kutimiliza kile alichokiahidi juu ya maisha yako, basi ni mwaka wako wewe wa kutenda mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Kama unaamini 2023 utatenda mambo makubwa, piga makofi kwa Yesu katika jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu katika jina la Yesu. Kama unaamini Bwana anaenda kukuwezesha na anaenda kubadilisha maisha yako, piga makofi tena kwa Yesu. Nguvu mpya iletayo mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuandika mchana leo, ninamalizia ujumbe wangu huu, ongeza kipengele kinachosema thamani iliyogharimiwa. Andika hivyo, thamani iliyogharimiwa. Thamani iliyogharimiwa. Thamani iliyogharimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Ayubu sura 28 mstari wa 13. Ayubu 28 mstari wa 13. Biblia inasema mwanadamu haijui thamani yake wala haionekani katika nchi ya walio hai. Vilindi vyasema haimo ndani yangu, na bahari yasema haiko kwangu. Haipatikani kwa dhahabu thamani ya mwanadamu. Mstari wa 15. Thamani ya mwanadamu haipatikani kwa dhahabu wala fedha. Anasema haitapimwa iwe thamani yake. Dhahabu haiwezi kachukuliwa ikapimwa kwa viwango fulani au kwa kipimo fulani au kwa kilo kadhaa, hiyo ndio itawakilisha thamani ya mwanadamu. Biblia inasema haiwezekani. Mstari wa 16, haiwezi kutiwa thamani kwa dhahabu ya Ofiri. Dhahabu ya Ofiri nyakati zile, dhahabu ya Ofiri ilikuwa inaonekana ndio dhahabu iliyo bora kuliko dhahabu nyingine zote. Ilikuwa ina gharama kubwa sana, ilikuwa inapendwa na wafanyabiashara wakubwa wa kidunia. Anasema wala kwa shohamu ya thamani nyingi, wala kwa yakuti ya samani. Ukiendelea kusoma hapa chini, Biblia inaendelea kusema kwamba thamani ya mwanadamu iko wapi? Biblia inasema kwamba mwanadamu haijui thamani yake, na kwa sababu mwanadamu haijui thamani yake, mwanadamu anahangaika, mwanadamu anataabika, mwanadamu anasumbuka sana. Wiki hii tumekuwa na somo linalosema nguvu mpya iletayo mabadiliko, na katika kipengele mojawapo ambacho tumekuwa tukizungumza kwa habari ya nguvu mpya iletayo mabadiliko Ndani ya mtu tumekuwa tukizungumza kipengele cha imani, tukasema kwamba kuna aina au kuna hatua tatu za imani. Hatua ya kwanza nikasema imani ya kumwamini Mungu, lakini kwamba yupo. Hatua ya pili nikasema ni imani ya kujiamini wewe mwenyewe mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye kipengele cha kujiamini nikawa nimedumu sana hapo. Watu wengi hawajiamini katika maisha yao. Watu wengi hawajiamini katika familia zao. Watu wengi hawajiamini katika ndoa zao. Watu wengi hawajiamini katika jamii ambayo Mungu amewapanga au kuwajenga, katika familia ambazo Mungu amewapa hawajiamini. Kwa nini? Kwa sababu hawaijui thamani yao katika hiyo familia. Watu wengi wanafikiri thamani yao inahitaji kiwango cha pesa. Ndio maana watu wengi wakipata pesa wanakuwa na kiburi, wanakuwa na majivuno. Why? Kwa sababu wanafikiri kitendo cha yeye kupata pesa tayari ameshakuwa wa thamani. Unaweza ukawa na pesa lakini bado usiwe wa thamani, kwa sababu thamani yako haipimwi kwa pesa, haipimwi kwa dhahabu, haipimwi kwa tanzanite, haipimwi kwa kitu kingine chochote kilichofanywa na Mungu katika hii dunia. Thamani yako inategemeana na kitu kingine tofauti ambacho hicho unatakiwa kukitambua siku zote za maisha yako. Kama dhahabu ingekuwa inaleta thamani kwenye maisha yako, Yesu asingekuja kuzaliwa katika mwili wa damu na nyama. Yesu alikuja duniani kwa sababu moja tu, alijua thamani ya mwanadamu. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikalipa ili mwanadamu apate kukombolewa, ili mwanadamu apate kuwa wa maana au wa thamani. Thamani ya mwanadamu ili ipatikane, kilitakiwa kitokee kitu kipitacho thamani zote, ambacho ni Yesu Kristo kuja duniani aje akae na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema Yesu Kristo hakuona ile hali ya yeye kuwa Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Naomba nibadilishe mic. Hakuona ile yeye kuwa na Mungu au kuwa na hali ya uungu, akaona kwamba ni kitu cha kushikamana nacho na kitu cha kukaa nacho, ni kitu cha thamani kwake. Manake aliona kwamba wewe mwanadamu ndiye wa thamani kuliko, manake thamani ya uungu wa Yesu na heshima ya uungu wa Yesu ni wewe kuwepo. Nisikilize, unaweza usinielewe. Iko hivi, iko hivi. Mungu alikuwa anakaa na malaika. Wakati anakaa na malaika anasema hivi, naomba niondolee. Anasema hivi, na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu, ili wakamiliki na kutawala pamoja nasi samaki wa baharini na wanyama wa mwituni na kila kitu kitambaacho chenye kutambaa, waende wakamiliki na kutawala. Manake Mungu anataka kuonyesha uungu wake. Kipindi hicho mataifa walikuwa hawajajua, hakuna kiumbe ambacho kilijua thamani au ukubwa wa Mungu kabla Mungu hajaonyesha utawala wake. Manake Sijui mnanielewa? Sijui mnanielewa? Amen. Amen. Tunaotembea pamoja, naomba mikono juu. Mwambie jirani yako hivi, ili Mungu atawale, ili uwezo wa utawala wa Mungu uweze kuonekana kwa macho ya damu na nyama, uweze kuonekana kwa macho ya damu na nyama, unakuhitaji wewe. Amesikia? Amesikia? Amesikia. Nisikilize. Somo hili linaweza likawa gumu kidogo kwako, lakini kaa kwa kutulia. Acha kwanza pilau. Acha kwanza nini? Acha kwanza sato. Acha kwanza kuku. Acha kwanza yule bata mzinga uliyemchinja. Waza hapa, nataka nikupe kitu ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu anaandika, anasema mwanadamu haijui thamani yake. Asubuhi niliwaambia hapa, leo hii unakuta mtu anasusa kuja kanisani kwa sababu tu amekwazwa na mpendwa fulani, kwa sababu tu hajafanyiwa kitu fulani. Sikiliza, thamani yako haipo kwa mchungaji, thamani yako haipo kwa mzee wa kanisa, thamani yako haipo kwa tajiri fulani, thamani yako haipo kwa watu, haipo kwa mama yako, haipo kwa baba yako, haipo. Thamani yako anayo mmoja tu ambaye ni Kristo Yesu, mfalme aliyezaliwa, akafa, akafufuka, yu hai milele, anaishi, anatawala kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Alikuja duniani, alikuja kutafuta nini? Alikuja kutafuta chombo chake cha utawala, alikuja kutafuta chombo chake cha udhihirisho, alikuja kutafuta chombo chake ambacho kitamthibitisha kwamba yeye ndiye Mungu, yeye ndiye mfalme, yeye ndiye baba wa mababa, yeye ndiye mfalme wa wafalme. Na ndio maana wewe unaitwa mfalme. Tunaposema Yesu ni mfalme wa wafalme, sio mfalme wa Samia, sio mfalme wa Obama, sio mfalme wa Joe Biden, ni mfalme wa wafalme ambao ni wewe uliyepokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya! Ndio maana watu wasiookoka wana hasara, wana hasara. Kwa nini? Kwa sababu watayaona matendo ya makuu ya Mungu yakitendeka ndani yetu, lakini watamtukuza shetani. Kwa nini? Kwa sababu hawamjui mfalme, hawaujui utawala wake ufanyao kazi ndani ya watu wote. Hata leo hii ukiamua. Ndio maana Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 5 na kuendelea na wa 6 na wa 7, anasema alipokuja akatufanya namba 1 kuwa makuhani, namba 2 akatufanya kuwa ufalme. Sikiliza, kwa nini Biblia inasema akatufanya kuwa ufalme? Manake utawala wake. Ufalme ni nini? Ufalme maana yake ni mahali ambapo mfalme anatawala. Ufalme ni mahali ambapo penye sheria na kanuni za huyo mfalme. Tunapozungumza ufalme wa Mungu ni mahali ambapo Mungu au mfalme anatawala. Mfano leo tuseme Mungu akufanye wewe kuwa ikulu. Ikulu ni nini? Ikulu ni nini? Ikulu ni nini? Ikulu ni nini? Wewe umesemaje? Ikulu ni nini? Madhabahuni. Nikutangaze. Anasema ikulu ni madhabahuni. Ikulu ni nini?
Makao makuu ya utawala, makao makuu ya serikali. Kwa hiyo Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 5 na kuendelea hadi wa 7 pale anasema akatufanya kuwa ufalme, manake akatufanya makao makuu ya utawala wake. Asubuhi niliwaambia hivi, Yesu alipokuja hapa alikuja kuitambulisha ofisi mpya ya utendaji katika dunia, na hiyo ofisi iko ndani ya hao waaminio katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Ndio maana akasema kwamba amini amini nawaambieni, kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 14 ule mstari wa 12 anasema amini amini nawaambieni, yeyote atakayeamini kazi hizi ambazo mimi nazitenda, na yeye atatenda kama hizi, tena kubwa kuliko hizi. Mama yangu hapa Rose Muhando wa Mwanza ameimba wimbo moja, nimesikia kipengele fulani kamenichoma. Ameongea kwenye wimbo wake wa pili huu, kuna kipengele fulani hivi amekasema kamenichoma, kamenikumbusha maumivu, machozi ya mwaka 2012. Niliacha huduma, nilikimbia huduma kwa sababu ya mateso. Kipindi hicho nimeko bado tu. Kuna neno lilikuja linasema hivi, nimekuwekea sharti, nimewekewa sharti, ole wangu nisipohubiri Injili, ole wangu nisipohubiri Injili. Why? Mungu ni kama anaona hasara, amewekeza ufalme ndani yako halafu haufanyi kazi. Mungu anaona hasara, anaona hasara kubwa. Mbona nimewekeza nguvu ndani yako? Mbona nimewekeza mambo makubwa? Nimeweka mambo ya ajabu, nimeweka mambo ya msingi ndani yako, mbona hayatokei? Mbona hayatokei? Wiki iliyopita ndani ya wiki ile kanafundisha hapa nikasema unaweza ukapewa unabii na Mungu, na Mungu kabisa anaweza akakupa unabii lakini usitimie. Why? Kwa sababu kuna unabii ambao hauhitaji utendaji wako, lakini kuna unabii ambao wenyewe kama wenyewe ni neno tu, haujabeba utendaji. Utendaji wa huo unabii utapatikana kwako. Manake kuna mambo ili yaweze kutokea hayahitaji tu Mungu kusema, yanakuhitaji na wewe kuingia kwenye vitendo, kuingia kwenye kutenda kama vile ambavyo Bwana amekuagiza. Hata kama Mungu amesema, kama wewe hautatenda, hayo mambo hayatatokea. Umewaibisha ufalme. Mungu amekuamini wewe. Kuna mambo ameyaacha hapa duniani. Ndio maana niliwaambia wiki iliyopita, na hili neno nimekuwa nikiliongea mara kwa mara. Unakuta mtu anamwombea mtu mgonjwa, Baba, katika jina la Yesu, Yesu nakuita, njoo mponye, mponye leo. Nakuita mimi nimeokoka na kupenda Yesu. Yesu mponye, mfungue leo. Yesu mfungue. Nakwambia hivi, utamwita Yesu amfungue, hamfungui. Why? Kazi ya kufungua watu sio ya Yesu. Yesu alishamaliza kazi yake kuleta uhai na uzima. Ameshamaliza. Kazi ya Yesu ni kufufua, alafu kazi yako wewe ni kufungua. Sema amina. Yesu njoo mfungue na kuomba na kuamini. Afunguliwi. Unamwita baba wa watu amekaa kwenye kiti cha enzi ametulia. Unamsumbua baba wa watu jamani. Kwa nini? Alishamaliza yale mateso yale yote unaona ni bure. Ameshamaliza, amekuja kukuthaminisha wewe, amekuja kuinua thamani yako. Ndio maana alianzia chini, ndio maana akatoka, hakwenda kwenye hoteli zilizo kubwa, hakwenda kwenye majumba makubwa, akaenda kwenye holi la ng'ombe, akazaliwa hapo. Mariamu akataka kwenda kuzaa, kujifungua katika nyumba ya wageni, lakini mwanaume ndani akagoma, akamwambia mama, sikiliza, mimi sio wa kuzaliwa hapa, nikizaliwa kwenye nyumba ya Nipeleke kwenye hori la ng'ombe. Kila alipoenda kuomba msaada, Yesu akakata, mara Mariamu akakataliwa. Yusufu pamoja na upole alionao katika taifa la Israeli, pamoja na kibali alichokuwa nacho katika taifa la Israeli, alikosa msaada, mke wake kwenda kujifungua. Ukumbuke ya kwamba katika Israeli historia ya mahusiano iliyozungumzika sana ni historia ya Mariamu na Yusufu. Kwa hiyo walikuwa wanapendwa, walikuwa wanaheshimiwa, lakini ilipofika saa ya kuzaliwa mwanaume Yesu, wakakataliwa, wakachukiwa, wakanyimwa msaada. Why? Baba wa mbingu alikuwa kazini. Mimi sio Mungu wa matajiri tu, mimi sio Mungu wa watu fulani, mimi ni Mungu wa wote. Naenda kuanzia chini, naenda kuzaliwa kwenye uchafu. Ndio maana nimewaambia tokea juma ngapi nimeanza kuhubiri hapa. Nimewaambia kanisa, acheni matabaka. Acheni nini? Matabaka. Kwa sababu huyu tunayemhubiri leo, huyu ambaye tunamsherehekea leo kwamba amezaliwa, sikiliza, aliondoa matabaka, alishughulika kwanza na roho ya matabaka. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Biblia inaposema kwamba malaika anamtokea Mariamu, anasema umepata neema. Wakatoliki, Biblia Katoliki inasema hivi, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote. Sikiliza, wale jamaa hawajakosea, wameongea kitu ambacho kilikuwepo. Kwa nini Wakatoliki wanasema umebarikiwa kuliko wanawake wote? Kwa sababu historia ilipokuwa inasema kwamba yuko mwanaume Yesu atazaliwa, yuko mfalme atazaliwa, bikira atachukua mimba, matajiri wenye uwezo wakawa wanatenga mabinti zao, na mafarisayo wenye uwezo wakawa wanawatenga mabinti zao, wanawalinda wasiolewe, wasichumbiwe, wasiguswe na wanaume. Walikuwa wanalindwa na mabodyguard, wanalindwa, wanasubiri nini? Kumzaa Yesu. Walikuwa wanasubiri, na inawezekana walikuwa wanatambiana kwamba we binti yangu mimi ndo mzuri bwana, yeye ndo atakayemzaa Yesu. Maana walishatengeneza hata sura ya Yesu. Yesu atakapokuja atakuwa ni handsome boy, atakuwa jamaa mmoja hivi very amazing, atakuwa mtoto mmoja. Kwa hiyo wengine wakamtengenezea, wakataka Yesu azaliwe akiwa mrefu mrefu kama mabinti wa leo. Utasikia, Bwana Yesu, naomba unipe mume mrefu mrefu. Sisi wafupi tuende wapi? Eti dada, sisi wafupi hapo tuende wapi? Na wewe wetu Bwana, unajibu maombi, nilete mrefu ili nikimwegemea kichwa hichi kiangukia kifuani pake, ili Bwana watoto wawe warefu warefu. Hakuna. Mungu akitaka uwe mfupi atakuwa mfupi tu. Mungu atatafuta hata babu na babu yako huko nyuma, hata utafute mwanaume mrefu. Mungu akitaka azaliwe mfupi atazaliwa tu mfupi, na ndoa itakufa kwa sababu utatoa maelezo, umemtoa wapi hiyo mbegu fupi? Tume ya uchunguzi inabidi ianze kukaa, ianze kuchunguza babu yake na babu yake na babu yake na babu yake alikuwa babu yake, lakini mpaka unakuja kugundua ulishapata mateso. Kwa hiyo wale wazee walikaa wakawatunza mabinti zao wasiolewe, wasikutane na wanaume. Walitunzwa, walipewa kila kitu, maana umesoma historia. Lakini saa ilipofika Mungu akaenda kwenye nyumba moja, akaenda kwenye mji wa Daudi. Alipofika kwenye mji wa Daudi, akatafuta familia moja ambao cha kutumaini hawana ila damu ya Bwana. Akaitafuta familia moja ambayo hawajielewi elewi, akaitafuta familia moja, akakutana na kadada kamoja, nikaaminifu aminifu tu, nikaaminifu aminifu tu, lakini hakana hela, hakana chapaa, hakana chochote. Familia yao wanakula watakachokipata. Kamechumbiwa na jamaa mmoja anaitwa Yusufu. Kabla hawajakutana Mariamu, nimekuchagua wewe. Ndio maana nasema umepata neema kuliko wanawake wote. Wanawake wote wepi? Wale walikuwa wanakaa gorofani. Wale walikuwa wanakaa gorofani kumsubiri kumzaa nani? Yesu. Mungu akawapiga chenga ya mwili. Yako dombo Katoliki, nimempiga shetani chenga ya mwili kusalimisha roho yangu, kuisalimisha. Mnaujua? Sio Yesu asingealikwa, na hakualikwa tu, na yeye akaitumia nafasi ya kualikwa barabara. Cheki kiburi alichokuwa nacho walipotindikiwa divai. We Yesu mwanangu, wameishiwa divai. We kama huna kitu, kama huna chochote, my friend, kama huna kitu huwezi kusikilizwa. Kumbuka Wayahudi walikuwa na ubaguzi mkubwa sana. Wayahudi walikuwa na matabaka mengi. Wayahudi walikuwa wanabaguana sana. Wayahudi walikuwa wanabaguana sio kidogo, walikuwa wanabaguana sana. Halafu Mariamu katikati ya watu wenye uwezo, Mariamu anajitutumua, anaenda. Kiburi alikitoa wapi? Alikitoa kwa Yesu, na alikuwa na uhakika Yesu hata kama atakataa hawezi kuniaibisha, maana ninamjua anaweza. Mariamu alipoenda kwa Yesu alikuwa na uhakika ya kwamba anaweza. Ndio maana alipoenda hakumuuliza swali, tunafanyaje sasa? Alisemaje? Wametindikiwa na divai. Unaelewa maana yake nini? NGUVU MPYA ya Yesu ikizaliwa ndani yako hautaaibika. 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 Yote yanawezekana. Hautaaibika. Halafu utakuwa na ujasiri, utakuwa na uhakika. Mariamu japokuwa alikuwa ni mtoto wake, lakini alikuwa na ujasiri. Aliinuka mbele za watu, maelfu na maelfu ya watu. Mariamu akainuka katikati ya matajiri, akamfuata mwanae, akasema ametindikiwa na divai. Hata kama alipewa jibu baya, lakini bado alikuwa na tumaini. Why? Alikuwa na uhakika na Yesu. Akaambiwa, nina nini na wewe mwanamke? Nina nini na wewe mama? Saa yangu bado, saa yangu bado. Cheki jibu la Mariamu. Watu wenye matumaini, watu wenye imani, watu wenye uhakika na safari waliokuwa nayo. Cheki jibu la Mariamu, akawageukia wanafunzi, hakubishana na Yesu, akawageukia wanafunzi akaambia, lolote atakalowaambieni fanyeni, lolote atakalowaambieni fanyeni. Hiyo ni kauli ya uhakika, hiyo ni maneno ya watu wenye uhakika, hayo ni maneno ya watu wenye uhakika na Mungu wao, watu ambao hawana mashaka, watu ambao wanatazama kusudi, watu ambao wameijua thamani yao. Walisema Mariamu ni mke wa seremala, na Mariamu sijui ni haijalishi niwe mke wa seremala nisiwe mke wa seremala, lakini nilibeba muujiza, nimebeba muujiza. Niwe mke wa seremala nisiwe mke wa seremala, ndo nimebeba hatima maisha yenu, nimebeba hatima yenu, mkubali mkatae, ndo imeshakuwa. Kwa nguvu hii Mungu akakushangaza 2023. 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 Haleluya! Kwanza kuchekesha kitu. Mwezi wa 10, mwezi wa 11 nilikuwa pale Morogoro kwa askofu mmoja anaitwa Askofu Msuya. Sasa wakati nafanya semina pale, kuna askofu mmoja anaitwa Askofu Kaganga wa kutoka Zanzibar. Yule askofu mkubwa yule mwenye TV yake inaitwa Joy TV, Joy Gospel TV. Wakawa wamekuja pale wakafanya mkutano mkubwa sana wa Injili. Baada ya kufanya mkutano siku 5, kulikuwa kunatakiwa kufanyika semina ya siku 7 ya ndani. Kwa hiyo yeye anamaliza kuondoka, mimi ndo naingia kufanya Semina. Sasa pale kanisani kuna jamaa mmoja tulisomaga naye, yuko tulisoma naye sekondari Songea. Yule jamaa yuko pale. Unajua akaniambia hivi, akanifuata hiyo Jumapili nimekuja pale. Akanifuata akaniambia, wewe ndio unakuja kufanya semina? Nikamwambia eh. Jumatatu nilipanda madhabahuni. Nilipopanda madhabahuni wakati nahubiri Injili, nimemaliza, akataka, si unajua ile mazoea mazoea, eh? Akataka nifuate, anigonge nini, tuletano pale nini, mazoea na nini. Akashangaa tunafika pale, askofu anamwambia usimsogelee. Askofu akachukua Biblia yangu, tukaenda kwenye gari ya askofu. Tukaingia kwenye gari ya askofu. Yule jamaa amesimama akaniangalia. Nikaenda nyumbani kwa askofu. Nimefika nyumbani kwa askofu akanitumia message. Akaniambia hivi, ni kweli ni wewe ha? Why? Anamjua Gervas alikuwa anawinda sungura Songea. Anamjua Gervas aliyekuwa anachunga ng'ombe za mzee Kamboga kule Songea. Anamjua Gervas ambaye alikuwa mjanja mjanja tu, muhuni muhuni kule Songea. Alikuwa anamjua Gervas aliyebeba ufalme wa giza ndani yake. Alikuwa anamjua Gervas ambaye alikuwa mganga, alikuwa anafanya mambo kifichoni, lakini hakujua ya kwamba yuko mwingine aliyezaliwa ndani ya Gervas, aliyebadilisha hatima, aliyebadilisha mambo yote, aliyebadilisha kila kitu. Wow! Kujua. Na mimi nikamjibu tu hivi, ndio ishakuwa sasa. Na sina mpango wa kutoka huko. Hata iweje sina mpango. Kwa heshima hii, wewe nimefanya kazi ya uganga miaka ya kutosha. Halafu sikuwahi kuheshimika hata mahali pamoja. Nimefanya mambo makubwa hata heshima haijawahi kutokea. Halafu leo umekaa hapa kwa Yesu kidogo tu, heshima. Heshima. Oh! Ukinitumikia na mimi kwa heshima, I say, huyu Mungu ni mtamu Bwana. Si umtumikie Yesu wewe, acha uzembe, mtumikie Bwana. Umepewa hela, tumia hela zako kumtumikia Bwana. Umepewa upako, mtumikie Bwana. Acha kielele. Oh, kuanzia sasa hivi hata nikifanya huwa wanionagi, mimi sionekani, nionekani, hawanioni, nimechoka, naacha. Unaacha unaacha uinjilisti, unaacha kumtolea Mungu. My friend, you are killing yourself. You are killing yourself. Nimeongea kile, umenielewa? Unajiua mwenyewe. Yesu azaliwi ndani ya watu, Yesu anazaliwa ndani ya mtu. Amen.